Nguhulla TV, promoting professionalism in shipping industry and maritime education for shipping managers, tutors, maritime students, for postgraduate and undergraduate studies and businessmen in shipping. Nguhulla TV.
Habari yako Mtanzania, jina langu ninaitwa Julius Nguhulla. Nimependa leo niweze kutoa maoni yangu na mapendekezo yangu kuhusu hili linaloendelea sasa kuhusu uwekezaji unaotarajiwa kufanyika bandari ya Dar es Salaam na bandari zingine kama ilivyosemwa kwenye nyaraka. Sipo kueleza kwamba DP World anafaa, yani huo uwekezaji unafaa au haufai. Mimi nitaongea kwa dimensions zingine, nitakuwa ninaongea kuhusu makaratasi yaliyopo, lakini pia nitakuwa naongea kuhusu uzoefu wangu wa kazi. Mimi ni mwananchi wa Tanzania, lakini pia hili linalozungumzwa linanihusu kwa asilimia zote, kwa sababu mimi pia ni professional wa port and shipping, yani ni mtaalamu wa usafirishaji na bandari na meli na shehena za mizigo. Kwa hiyo niwapongeze Watanzania waliotoa maoni mbalimbali kuhusu mkataba huu kama unafaa au haufai, na niwapongeze pia watu wa serikali kwa lengo walilokuwa wakilitarajia, niwapongeze pia. Lakini nipende tu kusema kwamba nimeamua niseme haya siku ya leo kwa sababu nimeona wakati tunajadili kuhusu mkataba huu wa uwekezaji bandarini, kuna kauli ambazo si njema na ambazo zikiendelea zinaweza zisitufikishe kwenye malengo ya kibiashara, kwa sababu bandari ni eneo ambalo pia ni kibiashara. Nakumbuka rais wetu alisema kwamba anataka makampuni ya usafirishaji yajiendeshe kibiashara, lakini kwenye bandari tunasema port business. Kwa hiyo siongei kisiasa au niongee kisheria, pamoja na kwamba nimesoma maritime law, lakini mimi naongea kitaaluma, kwa sababu port and shipping taaluma yangu kama nilivyosema. Ninaomba hivi, tusitumie maneno ya fedheha kuidhalilisha bandari yetu. Hicho ndio kitu ambacho nimeona leo niseme, nikikemee pia. Najua kama Mtanzania naruhusiwa kukemea kwamba tunapoongea kuhusu haya masuala ya kutaka mgeni aje, kutaka mwekezaji aje, naomba tusiongee maneno ya fedheha kuidhalilisha bandari yetu. Imetutoa mbali sana. Nilikuwa nikitafakari mimi nikiwa ni consultant wa usafirishaji na hayo mambo ya port and shipping. Kuna neno moja limetamkwa kwamba lengo la kumleta mwekezaji ni kwa sababu bandari ya Dar es Salaam, waajiriwa wa bandari ya Dar es Salaam ni wezi. Sasa naomba tu niseme kwamba yeyote aliyeongea maneno kama hayo, kwa nafasi yake, kwa heshima yake, naomba ajue kwamba katika biashara, katika uwekezaji, halifai neno kama hilo la kusema kwamba watu wetu ambao tumeajiri bandari ya Dar es Salaam ni wezi. Tunaweza tukashangilia kuja kwa mgeni na tukawadhalilisha watu wetu, tukajua kwa tunaongea maneno mazuri, kumbe tunaongea vibaya. Kwa nini ninasema kwamba lile neno linalosema kwamba ajiriwa wa bandari ya Dar es Salaam ni wezi ni baya? Ni baya katika dimensions zifuatazo. Cha kwanza kabisa ni neno baya sana kwenye mambo ya utalii. Rais wetu Dr. Samia Suluhu alizunguka dunia nzima akitangaza utalii kwamba Tanzania ni sehemu nzuri ya kufanya utalii. Wanaokumbuka wanafikiri wanaona magari mengi mengi yameandikwa Royal Tour, Royal Tour, kukumbuka safari ya mama. Sasa rais ameenda kutangaza nje kwamba Tanzania ni mahali pa salama pa watalii kuja. Wakati huo huo tena wako wengine wanasema kwamba bandari ya Dar es Salaam ina waajiriwa wezi. Sasa shida iko wapi? Shida ni kwamba unajua, ukitangaza kuhusu mizigo kwamba Ruvuma kuna makaa ya mawe, Moja kwa moja tutapata na meli ya kuja kuchukua mizigo. Kwa hiyo bandari itapata hela kwenye meli na kwenye mizigo. Lakini pia mama alivyotangaza kuhusu utalii kwamba hii ni sehemu nzuri ya kutalii, moja kwa moja alizitangazia biashara na meli. Maana yake kuna watalii wanakuja na meli, tunasema cruise ship. Wale watalii wanapokuja wanakuja kwa sababu ni mahali salama hapa Tanzania. Lakini sasa rais amesema Tanzania ni sehemu salama kwa utalii. Wengine wanasema Dar es Salaam bandari zetu zinawaajiriwa wezi. Sasa watalii hao wanapokuja huwa wanapitia, watalii wanaokuja kwa njia ya meli au cruise ship wanakuja na kuzitumia bandari zetu. Ni mtalii gani atakayependa kuja aone kwamba mizigo yake inanyang'anywa na vibaka wa bandarini? Kwa sababu tumesema ni wezi. Kwa hiyo isije kawa kama Babeli, mnara wa Babeli, wale watu walikuwa wanataka kushindana na Mungu kwenda kumuona kule aliko, Mungu kama kubadilisha lugha. Badilisha lugha kwamba mtu mmoja akiambiwa lete nyundo, yeye anapeleka nguo. Anambia lete simenti, anapeleka chakula. Anambia lete mawe, yeye anapeleka machungwa. Mnara ukaishia pale. Kwa hiyo upande huu rais anatangaza utalii, upande huu tunasema watu wetu ni wezi. Hiyo lugha si nzuri. Yeyote anayeongea lugha hiyo ajue kabisa katika biashara ya bandari na meli au port and shipping au international trade, hilo neno ni baya, linatudhalilisha. Lakini pia neno hilo hilo ni baya kwa upande mwingine, kwa upande wa ajira. Hata kama tunasema kwamba mgeni anakuja Tanzania kuwekeza, kuna watu wanakuja kujenga viwanda Tanzania, wanajua kwamba moja kwa moja Tanzania wale wanaofanya kazi waajiriwa ni wezi. Kwa hiyo kama anawaibia Watanzania, atawaibia mpaka wageni, hata akiwa na mgeni atamuibia tu. Kwa hiyo utaona mwisho katika soko la ajira tunajiharibia, kwa sababu akija huyo mtu kuja kuwekeza Tanzania kwenye viwanda, atachukua watu wake wa kutoka nao nje, kwa sababu akitambua kwamba Tanzania wamejisemea wenyewe mkaa ni wezi. Hivyo kauli hii si njema kusema ukweli, inadhalilisha sana viongozi wetu. Maana yake sisi kama tumeshindwa kushughulika na wezi wa bandarini, tunataka tumuombe mgeni kutoka nje ili aje yeye atuchagulie miongoni mwa Watanzania watu ambao sio wezi, wa kufanya kazi na bandari yetu, kwamba sisi hatuwezi kabisa kusema mwizi ni yupi na yule ambaye sio mwizi, na kwa sababu wote wapo humo humo, hamna tulio mkamata na kumpeleka mahali, wote wapo, ina maana wataendelea kufanya kazi humo humo bandarini. Kwa sababu mgeni akija, maana yake yeye ndio atakuwa na nguvu ya kutuchagulia Watanzania wale ambao sio wezi. Miongoni mwa Watanzania achague sio wezi na wezi, mgeni kama sisi tumeshindwa. Kwa hiyo hiyo lugha sio nzuri. Hata ile neno, ile kauli ya kusema kwamba tutapata ajira 78,000, zitakuwepo vipi hizo ajira 78,000 wakati watu wengine ni wezi? Huyo mgeni atakayeajiri watu mpaka wafikie 78, basi ina maana katika 78 wapo 1000 wote wanaweza kuwa ni wageni, kwa sababu Watanzania sisi ni wezi. Kwa hiyo tuchunge sana vinywa vyetu tunapotaka kufurahisha mgeni, yani tusijiue sisi. Rasilimali ya taifa ndio sisi, rasilimali watu ndio sisi kwa ajili ya bandari yetu. Halijakaa sawa sawa. Upande mwingine ambao tunaona kwamba neno ni baya ni kwenye ushindani. Ushindani upo katika bandari, na huo ushindani ndio unaoweza kufanya biashara iboreke, biashara huduma safi. Ndio unasema kwamba kampuni moja inapofanya kazi moja inakuwa ni monopoly. Kwa hiyo kukiwa makampuni mengi, bandari nyingi zikiwa na ushindani, hizo bandari zitakuwa zinashindana kuboresha huduma. Sasa bandari za karibu zitasema kwamba nyie watu mnaopitishia mizigo bandarini, bandari Dar es Salaam, ni kwa sababu kule wamejisema wenyewe ni wezi, pitisheni kwenye bandari yetu. Kwa hiyo tunaua pia kwenye soko la ushindani. Upande wa masoko, tunasema kwamba upande wa masoko pia ni mbaya. Ni mbaya kwa maana ya kwamba bandari ya Dar es Salaam imeinvest sana kwenye masoko, kwenye kuitangaza bandari. Kuitangaza bandari ni pamoja na financial resources, physical resources, lakini pia Na human resources. Tunapoongelea human resources maana yake tunamwongelea mtu. Sasa mtu ndio rasilimali ya kwanza, kwa sababu yenyewe kwenye operations management ndio inayoanza, alafu wanafuata watu. Huyo ni mtu anaye organize vitu vingine. Sasa kama tukisema kwamba wafanyakazi wa bandari ya Dar es Salaam ni wezi, wakati tumetumia muda mrefu sana, bandari ya Dar es Salaam imetumia muda mrefu sana na inatumia energy kubwa sana kwa ajili ya kuwekeza kwenye masoko, kutangaza bandari. Naomba kwa kweli hizo lugha tuziache, tuziache hizo lugha, na niseme tu kwamba wakati wa awamu iliyopita ya uongozi, maneno hayo yalidamage sana biashara. Tusikia wenye meli wezi, clearing agents wezi, transporters wezi. Yale maneno yalikuwa ni mabaya, sio mazuri, yanaharibu biashara. Lakini wakati huu baada ya kuingia awamu hii ya uongozi, tumeona yale maneno ya kuanza kusemana kwenye public kwamba fulani mwizi, fulani mwizi yalishatoka. Sasa inaanza kurudi tena. Wakati niko darasani nikisomea masomo ya Port and Shipping, nilijifunza somo moja la communication skills. Kaona kama hili somo labda sio la muhimu, lakini ni la muhimu sana. Unaweza ukawa na hela nyingi kwa invest vizuri, unaweza ukawa na taaluma unayotaka mwenyewe, unaweza ukawa na vyombo unavyotaka, lakini ukikosea kauli, ukakosea jinsi ya kupeleka taarifa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, unaua biashara. Kwa hiyo ni wito wangu wa Tanzania kwamba yeyote atakayepata nafasi ya kukaa kwenye uongozi aepuke sana maneno makali kama hayo. Tumedhalilisha viongozi wa TPA kwa sababu wanaonekana wao wameshindwa kudhibiti wezi. Tumedhalilisha hata vyombo vya ulinzi kwamba havijui kufanya kazi ya ulinzi. Lakini pia hata sisi professionals wenyewe, professionals wa port and shipping, tunaonekana kwamba tumeshindwa kuishauri serikali kuwapa techniques on how to combat maritime fraud. Kwa hiyo hekima kwenye kuzungumza, tunapotaka kitu kingine au mtu mpya aje, kwa kweli tutumie hekima kubwa sana. Ni sawa na mzazi unatukana familia yako kwa sababu mgeni anakuja. Sasa mgeni akishakaa na nyinyi ataondoka, atawaacha wenyewe, uso utaupeleka wapi? Kwa hiyo narudia tena, yeyote atakayebahatika kupata nafasi ya uongozi akakaa mbele za watu, angalie sana, angalie sana jinsi ya kuongea. Nimemnukuu Mheshimiwa Chongolo, alikuwa anaongea sehemu fulani na uongozi, akawa anawaambia mjifunze viongozi kusemeana mazuri, kwa sababu ukiwa na tabia ya kuwasemea wenzako vizuri, na wewe pia kuna siku utasemewa vizuri na upungue lolote. Kwa hiyo nimeona niweke hilo sawa, ili tusiharibu masoko ya biashara, tusiharibu ajira zetu, tusiharibu nguvu ya ushindani, tusiharibu imani kwa wanaowekeza kwenye maviwanda na vitu mbalimbali, basi hata utalii. Basi hebu twende na dhana njema ya Mheshimiwa Rais kwamba anapotangaza Royal Tour huko duniani na bandari tuisemee mazuri. Lakini pamoja na hayo, naomba tena niseme kwamba tumeshindwa kusema mazuri ambayo yamefanyika na bandari zetu. Watu wanaongea maneno ya ajabu, yani ukikutana na mfanyakazi wa TPA humo njiani anaambiwa tu kwamba nyie si ndio wezi wenyewe, tumeambiwa nyie ni wezi. Wanatembea wakiwa na wanakosa confidence kwa sababu ya neno moja. Kwa hiyo tumekosa kuisifia bandari. Naomba tu niseme kwamba bandari imefanya mambo mazuri mengi, fanya mazuri. Awamu iliyopita imefanya kazi kubwa sana ikiunganisha na awamu hii. Bandari ya Dar es Salaam imefanya dredging, meli kubwa zimekuja. Tukiona wakurugenzi hapa, tumeona wakurugenzi wakitoa sifa kwa serikali kufikiria swala la dredging. Meli kubwa zimekuja, imefanya kazi nzuri. Kule Mtwara pia kuna uboreshaji umefanyika nzuri sana, Nzuri sana mpaka CMA CGM wameamua kufanya Mtwara kuwa transshipment hub.
Najua kabisa kwamba hatutapata shida tena kutoa makontena kule Mtwara wakati wa korosho, kwa sababu tayari CMA CGM wanakolo kule Mtwara, na wawekezaji mbalimbali wa madini waliokuwa wanashindwa kupeleka mizigo nje wakifikiria transshipment wafanyie wapi, watafanyia pale pale. Sasa tunaenda vizuri sana. Kwa hiyo kwa sehemu zile ambazo tunaenda vizuri tutamke vizuri, yani tusitumie maneno ya kumvuta mwekezaji yani kugombanisha watu na kudhalilisha kazi iliyofanyika kwa nguvu ya Watanzania. Kabla hatujafika hatua nyingine, tujipongeze. Tanga pale meli zilikuwa haziwezi kusogea pale kwenye gati kwa sababu ya kina kifupi, na chini ya uongozi wa rais tuliye naye wamefikiria kwamba hapana, tufanye dredging. Mwanzoni ilikuwa matishari yanachukua mizigo, yani meli inafika kule nje, halafu matishari au baji zinachukua mizigo zinasogeza mbele, kwa sababu ile meli haiwezi kufika pale pembeni kwenye gati kwa sababu ya draft kubwa. Sasa hivi meli kubwa ya container inafika mpaka kwenye gati. Hayo ni maendeleo ya Tanzania. Tumefanya kazi nzuri sana. Imeokoa double operations au double handling, lakini pia imeepusha usalama, mambo ya mabaji na nini. Kwa hiyo tunaenda vizuri. Tunaenda vizuri na napenda kurekodi maneno ya Professor Lumumba, anasema kwamba some African countries have tried their level best to do things in their small way. Their small way. Yani ni kwamba na sisi katika hatua tuliyofika kuna vitu vizuri tumevifanya. Kuna vitu vizuri tumevifanya. Tunapaswa tujipongeze. Watu wanaongea tu, nyewezi, mmefanya nini? Mmefanya kitu gani? Mimi nimezaliwa nikaiona hiyo bandari inafanya hiyo kazi. Niwapongeze sana Wizara ya Uchukuzi kwa jinsi mlivyojiorganize na kusimamia vizuri hizo dredging na hao mengine yanayoendelea. Lakini pia nipongeze kikao cha PIC, Port Improvement Committee. Mwananchi unayenisikiliza, kama hujui, kuna kikao kinafanyika kila mwezi cha port, kinaitwa Port Improvement Committee. Wana mawazo mazuri sana, very creative, ambayo wakipata support kubwa, naamini kabisa kwamba tunaweza sana kuziendeleza bandari zetu. Lakini naomba unisikilize, nimesema sisemi DP World anafaa au hafai. Hii mimi ni maritime consultant. Wataalamu hatujaitwa, hatujapewa platform kuongea tuishauri vipi serikali. Hatujapata platform sisi professionals wa port and shipping tuweze kuishauri serikali, kwa sababu tupo Tanzania. Tupo Tanzania. TPA wamefanya kazi nzuri sana. Naomba nikwambie kwamba meli moja ya SBM, kuna sehemu inaitwa SBM, meli ya mafuta, meli moja tu natupatia pesa karibu bilioni 1. Meli moja tu bandari inapata shilingi karibu bilioni 1 kwenye upande wa mizigo na upande wa meli. Na SBM kule kwa mwezi karibu meli 5. Ukiunganisha na meli za pale KJ1 na KJ2 za mafuta peke yake kwa mwezi mmoja zinakaribia bilioni 6. Na ndugu mtazamaji, huwa siongei kwa kukurupuka, na mimi siongei kwa kukisia. Bandari ya taarifa ya bandari ipo inayoeleza kila tani ya mzigo ni kiasi gani, lakini pia kwa GRT za meli kila GRT ni kiasi gani. Kwa hiyo ni rahisi tu kujua. Meli tu za mafuta nasema kwa mwezi makusanyo yake ni karibu bilioni 6. Kuna bomba la mafuta kutoka Uganda kwenda pale Tanga linasogea. Najua kabisa kwamba meli zitakazofika pale ni kubwa, inawezekana VLCC, very large crude carriers. Pale inawezekana meli moja tu tukawa tunachukua 1 billion point five, yani bilioni 1.5. Inawezekana kwa sababu zile meli ni kubwa na handling ya mafuta ni simple, just connect hose kwenda kwenye meli, pump inakwenda. Na ndio maana kule hawatumii neno stevedoring, kwa sababu meli ya makontena maana yake ushushe halafu yaondoke kidogo kwenda kwenye stacking area mpaka sehemu nyingine. Ha? Lakini handling ya mafuta ni simple. Sasa unaonaje meli moja ya mafuta pale Tanga, ule mradi ukianza, baada ya kuisha, meli moja bilioni 1.5, meli moja tu.
Zitafika meli ngapi? Tunakwenda vizuri kwa utajiri mzuri sana. Kwa hiyo tunapozungumza habari za kumkaribisha mgeni, kwa kweli ninaomba sana tuwe na staa ya maneno ya kuwapongeza TPA, kuipongeza Wizara ya Uchukuzi, pongeza Rais kwa kazi nzuri sana ambayo imefanyika kwenye bandari hizi. Yeyote aliyesema kuna wezi bandarini aache. Wanachokifanya wengine, tokea huyo mwizi wanamkamata kimya kimya, anajibishwa, kwa sababu likitangazwa tunaendelea kujivua nguo na kujidhalilisha wenyewe. Niseme tu kidogo kwamba na sisi professionals, niseme mimi kwa sababu ukisema sisi maana yake nasema kwa niaba ya wengine. Mimi narudia, sijasema DP anafaa au hafai. Mimi naongea kuhusu taaluma yangu. Naongea na karatasi. Waheshimiwa wabunge, kwa upole kabisa, kwa lugha ya upole kabisa, mkataba una shida. Mkataba una shida. Ukiangalia kwamba DP World akija atakuwa pia anahusika na logistics. Sasa neno logistics ni pana sana. Yani movement of goods from the source to the final user. Ndani humo kuna logistics nyingi kweli kweli ambazo mwisho wake zinatengeneza neno supply chain. Kwa hiyo kitaalamu lile neno logistics, waheshimiwa wabunge, tungekaa vizuri na sisi wataalamu wa port and shipping, sio hiyo ya kuitwa saa moja, yaani kitu kimekaa kimetengenezwa mwaka mzima afu uchangie dakika 5. Sio hivyo kwa dudu kubwa kama bandari. Bandari is a gateway, lango la uchumi wa taifa. Serikali ikipendezwa iwaite wataalamu waongee. Port and shipping kwa kweli haitumii comedy kueleza kwamba potential zake zikoje. Logistics, scope of logistics haijawekwa wazi ni ipi, kwa sababu ndani ya logistics kuna transport iko ndani, yani wasafirishaji, clearing agents wako ndani, warehousing wako ndani na watu wengine wote. Sasa mwekezaji anaweza akaja akasema kwamba yeye anaamua kuclear yeye mwenyewe mizigo, akafanya transport mwenyewe, halafu akafanya warehousing mwenyewe ili kuleta hiyo efficiency ambayo tunaitaka. Na hizo kazi nafanya na Watanzania, clearing agents, clearing nafanya na Watanzania, transportation na Watanzania, warehousing na Watanzania, na hizo ndio potential za Watanzania. Wabunge kila siku mnasema Watanzania wafikirie kujiajiri. Hata kwenye hii port and shipping kuna ajira, ni potential katika employment. Sasa lile neno la kusema bandari inauzwa, ninaomba waheshimiwa popote mlipo, wala msilichukie, neno la kawaida tu. Kweli wengi wameongea kwamba kuuzwa, nani atabeba bandari aondoke nayo? Na mimi nasema bandari haijauzwa wala haijauzwa, ila kwa mkataba huo ukipita itakuwa imeuzwa kwa maana ifuatayo. Anayesema hoteli imeuzwa huwa habebi hoteli mgongoni akaondoka nayo. Anayesema shamba limeuzwa huwa alibebi shamba akaondoka nalo. Vivyo hivyo katika bandari, tunapozungumzia bandari, kuuzwa kwa bandari, hatuzungumzii kwamba mtu atajitwisha ile ardhi ataondoka nayo. Tunapoongelea ports, we are talking about integration of stakeholders. Yani ni muunganiko wa huduma zile ambazo zinafanya neno bandari liwepo. TPA sio bandari. Naomba kila mtu anayenisikia nisikie sasa, najua utashangaa. TPA sio bandari, ni mamlaka ya usimamizi wa bandari, ila zipo bandari zenyewe. TPA sio bandari, ila ni mamlaka ya usimamizi wa bandari.
Kwa hiyo eneo la kwanza ni ile ardhi pale, lakini vitu vingine nani? Bila mwenye meli bandari pale haipo. Kwa hiyo bandari ile shipping pale ni nini? Ni service. Bila clearing agent bandari pale haipo. Maana yake yule ni customs agent, ile ni nini? Ni service. Transportation pia ni nini? Transporter, ile ni service. Kwa hiyo zile service za Watanzania ambazo ndo zinawapa mkate wa kila siku, kwa sababu mimi sio mfanyakazi wa bandari wala mimi sio owner wa logistics company. Mimi ni private maritime consultant ambaye anaweza ku stand upande wa serikali, upande wa private, wa kila mtu. Sasa hizo huduma kama ndio zitakuja hivyo kufanywa na mgeni, wakati kwenye mkataba ile scope ya logistics haijasemwa ni zipi, ndiyo kuuzwa kwenyewe kwa bandari, kwa sababu kuuzwa kwa bandari sio ardhi, ni service, ni huduma. Kwa hiyo tusiwalaumu sana wanaosema kwa mkataba ile bandari itakuwa imeuzwa, zitakuwa zimeuzwa huduma, na zile huduma zina wadau, wale wadau ndio wanafanya integration yake, nafanya poti. Kwa hiyo mkataba una shida jamani, kitaalam kabisa tuongee kuhusu hilo. Tuongee hilo na vitu vingine kwamba wakija mgeni labda ndio ataongeza mzigo hapa Tanzania, utadouble mzigo. Mzigo huwa hauongezwi na mgeni, mzigo unaongezwa kwa power of demand and supply in shipping. Tanzania kuna viwanda vizuri, kukiwa na sera nzuri, kodi zikikusanywa vizuri kwa taarifa ambayo ni nzuri, watu wataongeza import, watafanya export sana. Matokeo yake meli nyingi zitakuja. Ndio tunasema kwamba shipping is a derived demand. Watakuja hao watu na meli nyingi na mizigo mingi itaongezeka, lakini mgeni haleti mzigo kidogo. Advantage we can get kama port ikiwa efficient kwa kupata mizigo ya transit itakuja hapa, lakini kwamba mzigo utakuwa mara mbili ya tunaopokea sasa hivi. Yani maneno hayo tunapoongea, hebu tuongee kitaalamu. Tukiongea kishabiki hatutafika mbali na watu hawataelewa. Na nisema ukweli kwamba huko mtaani kuna professionals wa shipping wanakosa platform waongelee wapi, lakini nirudie tena kwamba hebu ipangwe mikakati hata kwamba tunavyotaka kuitangaza bandari yetu tutumie professionals. Tukitumia, yes, comedian wapo, comedian wanaweza kupromote kwa namna kuvutia utalii kwenye sehemu zao. Hata watu wa muziki nao wanaweza kufanya refreshment watu huko wakishachoka, lakini issue ya bandari, wanaoweza kukana misuli na kusema bandari ni kitu gani ni professionals wa shipping wapo. Ni watoto wa shipping, wanafunzi wanasoma vioni huko DMI Bandari College na NIT, wanasema sasa wenzetu wameambiwa wezi, sisi tutafanyia kazi wapi? Kwa hiyo hata hizi nguvu za vyuo zinaanza kukosa wale watu wanao enroll kwa kozi hiyo kama tukitumia vinywa vibaya. Yes, kwa hiyo mara nyingi bunge huwa linatumia muda kujadili hoja zao za msingi kabisa kwamba Watanzania wajiajiri, waweze kuwa wajasiriamali, ambayo ni hoja ya msingi sana. Lakini naomba tu ifahamike kwamba ujasiriamali pia upo aina tofauti. Upo ule wa kuuza nyanya, upo wa kuuza nguo, upo wa kuuza matunda mbalimbali na vitu kadha wa kadha. Lakini pia kwenye port and shipping kuna entrepreneurship ya aina yake, jasiriamali huko kwenye mambo ya usafirishaji. Kwa hiyo sheria za TASAC au za SUMATRA kwa wakati ule zinazuia mmiliki wa kampuni la uwakala wa meli yeye mwenyewe kuwa na kampuni la kutoa mizigo bandarini kama clearing agent au wakala wa forodha. Yaani huruhusiwi mwenyewe kumiliki kampuni la wakala wa forodha, wewe mwenyewe la wakala wa meli, huruhusiwi. Tena wakaenda mbali kwamba hata mkurugenzi wa kampuni la umiliki wa wakala wa meli, yani haruhusiwi hata kuwa na kampuni lingine la umiliki wa kampuni la nini la clearing and forwarding au tunasema wakala wa forodha. Lengo ni kutaka ile keki kila Mtanzania apate, sio mtu mmoja anakuwa na kampuni ya wakala wa meli yeye mwenyewe anakamata na kuclear mizigo, ananyima fursa za watu wengine kufanya ujasiriamali. Kwa hiyo mimi nimepongeza sana serikali hapo, iliona mbali, lakini sasa naona mapenzi Mapenzi makubwa kwenye mkataba huo, kwenye ili eneo la logistics yapo, mapenzi yamekuwa ya mgeni zaidi kuliko wa Tanzania. Nimesema kwamba nitajikita hayo mambo ya sheria yahusiane na industry na profession yangu. Sasa kama Mtanzania tu haruhusiwi yeye mwenyewe kuwa na kampuni la kumiliki kampuni la uwakala wa meli, haruhusiwi yeye mwenyewe tena akawa na kampuni la kuclear mizigo ambayo iko ndani ya logistics hiyo. Sasa mbona ule mkataba unaeleza kwamba DP World yeye atakamata logistics zote, na ukiangalia kwamba huyu TASAC ambaye ndio regulator, yeye ndio anairegulate bandari na hawa wajasiriamali wengine kuwalinda, kugawana hizo keki. Lakini mgeni vile ambavyo amezuiwa Mtanzania asifanye ili kulinda fursa za Watanzania wenzie, yeye mgeni ameruhusiwa tu kwamba na bandari na hizo logistics na zingine. Kwa hiyo naomba kwa kweli waheshimiwa wabunge waangalie hili kwamba huo mkataba haupo sawa hata kwenye upande huu sasa wa technicalities za shipping industry or port business yenyewe. Kwa hiyo tuangalie tena, nasema kwa upole, kwa upole kabisa, tuangalie tena kiutaalamu. Watanzania wamesema ya kwao kwa nyanja zingine kama sheria za sehemu zingine, lakini na mimi naanza kuleta sasa upande huu wa shipping yenyewe. Kuna shida gani huku? Kwa nini huu mkataba unawanyima fursa wa Tanzania za ujasiriamali? Area nyingine ambayo inabidi tuwe makini pia tunavyosema kuhusu mkataba, nasema nitabezi upande wangu, yani kama mkataba upande wangu, nimesema scope of logistics haijakaa vizuri, lakini pia nitaeleza upande wangu tena, upande wa sheria za bandari. Ukiangalia ule mkataba ulivyo kwamba kama walio saini ni watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna shida, kwa sababu nasema hii kwa upole na ndio maana natumia lugha ya nidhamu kabisa kwa viongozi wangu na wananchi kwamba kuna sheria mbili, yes, private law na public law. Unajua hizi sheria za bandari zinaongozwa sehemu nyingine na Pilotage Act, lakini fine kwenye pilotage peke yake, ila kwa ujumla wake ni Port Act. Sisi tunaongozwa na Port Act ya mwaka 2004 ambayo kwa kweli kabisa ni outdated, kwa sababu sehemu zingine zinaweza Sumatra kwamba ndio atakuwa regulator au atakuwa na functions ya kama port state, lakini sasa tunayo TASAC. Sasa ile Port Act inaeleza kwamba bandari hizi ziko ndani ya jamhuri, yaani ile sheria ni inahusisha bandari zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mkataba umeeleza kuhusu bandari zilizopo Tanganyika. Ili ionekane kwamba hapo ni genuine, maana yake ilibidi kuna watu fulani wanaoitwa Watanganyika ndio wasaini. Kwa sababu nasema hivyo kwa nini? Kwa sababu kwenye makaratasi inaonekana bandari zetu zinaongozwa na sheria ya jamhuri na kwenye ile Port Act zile sheria zinatoa mandate kwa port kushughulika na tarifu. Ni kweli bandari ya Dar es Salaam, za Dar es Salaam au za Tanzania bara, utaona kuna TPA Act, hiyo Ports Authority Act au Ports Act ya mwaka 2004 ipo, imeipa bandari mandate ya kushughulika na nini na tarifu. Zanzibar wanayo ZPC Act, wana act ya kwao, halafu wana taarifu ya kwao, kuonyesha kwamba hii Port Act inayosema ya jamhuri ni kwa maneno tu, lakini kwenye implementation inashughulika na bandari za Tanganyika kwa sababu ime exempt bandari za Zanzibar zisishughulike na hii act wala tarifu. Sasa kama ni bandari za Tanganyika ndio zimeguswa, ilibidi wawepo watu wanaitwa Watanganyika ndio wasaini, ingekuwa ina sound, lakini kwa sababu inasema jamhuri bado haijawa na ukweli, kwa sababu Wenzetu kwa mapenzi yao mema ambao waliona wao wana Port Act ya kwao, wana inaitwa ZPC Act, lakini na tarifu ya kwao. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo kama taifa likienda kwa upole na kukubali kupokea haya mapendekezo ya kitaalamu, tutafika mbali mbali, na mwisho tutakuja kusema kwamba mkataba unafaa au haufai, tunamtaka mwekezaji au hatumtaki. Kama hatumtaki, tunaweza wenyewe kuendelesha bandari yetu namna gani? Kuna namna nyingi tu. Kwa hiyo sisi wataalamu, kazi yetu tutaendelea kuwaelekeza wananchi jinsi bandari inavyotengeneza hela. Tutaendelea kuelekeza kwamba tukipata meli, tukapata na GRT za meli, tukapata dead weight ya mzigo, tutamaliza vitu vyote kuanzia kwenye marine bills, kwenye handling charges, stevedoring charges, kwenye shore handling charges, kwenye wharfage ni shilingi ngapi. Ni rahisi sana kuleta majibu hayo na kujua kwamba vinavyoongea ni viable au sio. Jamani, mimi nimetaka tu niongee hayo ili kuweka balance kwa wale ambao walikuwa wananung'unika. Naamini waliokuwa wakiongea maneno hayo kwamba bandarini kuna wezi wataondoa maneno hayo mabaya. Tuipongeze sana bandari, imefanya kazi nzuri sana, inaendelea. Kuna certificate tunaziona za kupongezana, kuna ripoti za kutoka Benki Kuu ya Dunia inaeleza bandari inafanya vizuri na tunakwenda vizuri na tulikuwa tunakwenda vizuri. Narudia tena, Profesa Lumumba anasema Africa can do things starting from their small ways. Kuanzia kwa uchache wetu tunaweza kwenda mbali tukafanya vizuri. Asante ndugu mtazamaji, nikukaribishe tena kwenye vipindi vijavyo, lakini pia ukihitaji, nina kitabu kizuri kabisa, kitabu kizuri kabisa cha Enhancing Your Knowledge in Shipping. Enhancing Your Knowledge in Shipping ninacho hapa. Utaona humu ndani kuna chapter namba 8 inaeleza habari ya port and their functions, kilizinduliwa mwaka 2021, kikieleza bandari ni nini. Kwa hiyo karibu Mtanzania ujipatie kopi yako kabla hazijaisha. Asante sana na Mungu awabariki.
Hii ni Nguhulla TV. Nguhulla TV, promoting professionalism in shipping industry and maritime education for shipping managers, tutors, maritime students, for postgraduate and undergraduate studies and businessmen in shipping. Nguhulla TV.